Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.
Leo tumepata mafunzo mbalimbali kupitia Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar. Binafsi nimejifunza vitu vingi ambavyo awali sikuwa nikivijua. Mfano, namna gani migogoro ya uchaguzi inavyotatuliwa, sera ya makundi maalumu ya uchaguzi. Na niseme tu kwamba kwanza nitakuwa balozi, kwa sababu naamini kuna vijana wenzangu, kuna wanawake wenzangu wengi ambao hawakuwa wakivifahamu hivi au wakiamini tofauti na ule uhalisia. Kwa hiyo kwanza nitakuwa balozi, lakini vile vile mimi pia yamenihamasisha binafsi.
Tume ya Uchaguzi naishauri kwamba iendelee kwa sababu imejitahidi na inafanya jitihada zake katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata haki zao, lakini wanashiriki katika uchaguzi na katika kugombea. Kwa na washauri kwamba wazidi kuendelea kuvishauri vyama vya siasa, lakini wazidi kuendelea kufanya marekebisho ya sheria zao za uchaguzi ili ziwe na meno makali katika kuhakikisha kwamba watu wenye ulemavu wanapata ushiriki ulio sawa katika kuanzia kugombea, kuchagua na kuchaguliwa. Sera ya jinsia na ushiriki wa makundi maalum iko vizuri, lakini ikizidi kuboreshwa zaidi itapendeza, na itapendeza zaidi pale ambapo katika marekebisho au uboreshwaji sisi wenyewe kama watu wenye ulemavu na hasa wale ambao wana ndoto za kugombea, yanawaanisha na wanasiasa, lakini na wale ambao wana utambuzi wa masuala ya uchaguzi, basi tushirikishwe ili na sisi tutoe ya kwetu katika kuboresha zaidi, ili iwe na meno makali na iwe na power hiyo sera. Mafunzo ambayo nimepatiwa kwanza ni kuhusu hiyo sera, kuijua kiundani zaidi sera ya jinsia na ushiriki wa makundi maalumu ni nini na vipengele gani, yani ina mahusiano gani na watu wenye ulemavu. Lakini pia nimepata mafunzo ya utatuzi wa migogoro katika kuanzia ngazi ya uandikishwaji wa daftari la kudumu la upiga kura, lakini kuhusu kampeni, lakini pia namna ya upigaji wa kura na hata kutoka kwa matokeo wenyewe. Kwa hiyo nimepata hiyo elimu na kwa sasa nitakuwa niko tayari na niko makini pia katika kuitumia elimu hiyo, lakini pia kuwapatia wengine elimu hiyo.
Ili uwe wa mwanzo kupata taarifa zetu, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.